Nimekuja kuambieni kwamba tulipeana taarifa, sasa tunaanza kuchukua hatua. Na tutaanza na hatua na watu ambao tumewabaini. Na nikuombe sana mkemia mkuu wa serikali, katika jambo ambalo haupaswi kucheka na mtu ni kwenye hili. Sekta hii haiwezi kufa mikononi mwa watu kwa sababu ya tamaa za watu ya kupata faida kubwa. Sasa hakuna serikali yoyote duniani inayoweza kuwaona watu wake wanalia na yenyewe ikakaa kimya, haipo. Tena serikali yenyewe ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, hiyo ndo kabisa haiwezi kukaa kimya ikiwaona Watanzania tena wa kawaida wanaofanya kazi kwa jasho jingi wanaumia. Wale msiojua, jamani, kuiona dhahabu inatoka kwenye jiwe mpaka inakuja kwenye dhahabu ni nguvu kubwa mno imetumika ya mtu mmoja maskini kabisa wa kijijini ambaye angetamani kuvaa suti akae kwenye ofisi nzuri, lakini Mungu amempa yeye nafasi ya kuiwekeza kwenye madini. Wale watu wana hali ngumu. Hatuwezi kuwa na roho za mbaya kiasi hicho za kuwafanya wale ambao ni maskini kabisa, tena hao tunawanyonya, na wale walio wakubwa wao wanafurahia maisha. Tulikubaliana bei, migodi yote mikubwa yote na yote ya kati, Buckreef, Kata Mine, wote wananunua kwa dumu moja, wananunua kwa 600,000. Ila mchimbaji mdogo sijui mnamuonaje, yeye mnampiga mpaka 800,000. Hiyo ni dhambi. Hiyo ni dhambi, na hiyo dhambi mimi sitakaa pembeni kuishangilia ikifanyika huku ninaona. Hiyo biashara sitafanya. Nataka niwaambieni hakuna mtu atatoboa kwenye hii biashara. Bora uachane nayo ufanye biashara nyingine. Bwana niwaambieni, bora ufanye biashara. Ziko biashara nyingi unaweza ukafanya. Njoo Bukombe, tutakuuzia ng'ombe, nenda kauze kwenye bucha. Utauza nyama, utapata faida, utaendesha familia yako. Lakini cyanide ya kuwanyonya wachimbaji wadogo, Doto Biteko sikubali, na hata aliyeniteua hakubali jambo hilo. Nataka niwape tahadhari, na hii tahadhari ni ya mwisho. Jiangalieni. Na mimi nitatoa mfano mmoja wa risiti na kielelezo. Na nadhani mkemia mkuu wa serikali ni tuwe fair kwamba hatukuja hapa kupiga picha. Nataka nione hatua kali zinachukuliwa kwa mtu huyu. Ni lazima tufike mahali kama ni leseni mtu huyo itolewe, apewe mtu mwingine aliye serious. Mmoja yuko hapa anajijua, ameongea na mfanyabiashara mchimbaji huko Nyakafuru, wakanunua madumu matano. Yale madumu matano wakalipa milioni 4. Maana yake ni shilingi ngapi ameuza? 800,000. Akatoa na delivery hii hapa ya madumu matano. Lakini ilivyofika saa ya kutoa risiti ya kodi ya serikali akatoa kwa shilingi milioni 3. Ni kwa faida ya nani? Moja, unakwepa kodi. Mbili, unamfanya mchimbaji aonekane yeye hela yake unaweza kuila kirahisi. Mbona mumfanyie hivyo Buckreef? Mbona mumfanyie hivyo Kata Mine? Mbona mumfanyie hivyo GGM hata kama haagizi humu ndani? Mbona mwafanyie hivyo wachimbaji wote wakati wote walioko hapa nchini? Kwa nini mnamfanyia maskini ambaye hela yake shilingi 100 ya kwake ni 100 ya ngama? Hana mahali pengine, yani hiyo ndo anapambana nayo. Sasa bwana, ndakukabidhi huyu, na ningependa nione hatua zinachukuliwa. Ungekuwa kwenye mamlaka yangu leo ningesema jambo, lakini mimi ninaamini kwenye utawala bora. Na waachia wenzangu wafanye kazi yao, lakini nimewapa mfano wa mtu ambaye kwa ushahidi ninao hapa, na ninao watu wa namna hii watatu tena wakubwa wanaofanya biashara ya cyanide. Tukakubaliana twende tukauze cyanide kwa bei ambayo inaeleweka. Ninarudia kuambia wafanyabiashara wa cyanide kwamba mchimbaji mdogo akifa, Au wakapotea, nyie hamtakuwepo. Kama mchimbaji hayupo, nyie hampo. Cyanide kama ina matumizi mengine, mna matumizi mengine hapa nchini mnavyoagiza, mkemia mkuu, ni madini tu. Nilitegemea mtu wa kwanza wa kuwa na wivu na kuwalea wachimbaji mu wenyewe waagizaji na wasambazaji wa cyanide. Lakini mkiwageuza hawa watu kuwa mitaji yenu, wakafa au wakaondoka kwenye biashara, msishangilie anguko lao. Anguko hilo litatoka kwao, litakuja kwenu. Leo nimeenda kwa mtu mmoja, nimekuta godown limejaa carbon, limejaa nini nyingine ile lime, yamejaa yamo mle. Namuuliza kwa nini hayauza, akasema huwezi kuuza kwa sababu wachimbaji hawanunui cyanide na cyanide hawaioni. Maana yake ni kwamba hela zako nyingi zimelala pale kwa sababu wachimbaji hawafanyi biashara ya kuchenjua madini. Iko cyanide, take stock, cyanide vibali ulivyotoa, uangalie na cyanide iliyouzwa, utagundua cyanide iliyouzwa ni ndogo kuliko iliyoingizwa nchini. Hii nyingine iko wapi? Hii nyingine iko kwenye biashara bubu. Mtu analipa 800,000 halafu risiti anapewa ya 600,000. Au nasema uongo wachimbaji? Nimeshakupa nyani wa kuning'iniza. Nataka nimuone nyani amening'inia. Na hii stani. Nataka nimuone nyani amening'inia, ili wengine wote mjue kwamba kwenye hii biashara tuko very serious. Hii biashara tumewafanyia jamani mpaka bei ya 3,000 tukawawekea na maji ni asilimia ngapi? Ndio 60. Biashara ambayo unafanya kwa asilimia 60 faida. Huridhiki na faida ya asilimia 60 mpaka unataka jamani, hivi mnafikiri mbinguni mtafika nyie? 60% margin. Ziko biashara hapa watu wana trade kwa asilimia 1. Wanaofanya biashara ya dhahabu wangekuwa hapa watawaambia madila wote. Asilimia 1, asilimia 0.5 ndio margin wanayo trade nayo. Wewe unapata faida asilimia 60. Bado yule ambaye mia yake hela yake ni ya kuchukua ya kuhesabia kwenye suruali, unataka na yenyewe uichukue uile. Wewe ukae mjini kwenye lami, yeye akae mashimoni miaka yote daima dumu. Tunataka tuwatoe watu kwenye umaskini, tuwapandishe waje kwenye hali nafuu ya maisha. Wa kutusaidia ni nyie. Wewe ukiturudisha nyuma tutapambana na wewe, usiturudishe nyuma. Na hii sizungumzi kutishana na mtu, nawaambia uhalisia. Mkemia mkuu wa serikali, shika fimbo yako vizuri. Shika fimbo yako vizuri baba. Twende na hawa watu. Walitujaribu sisi kwenye baruti. Mnakumbuka wakati wa baruti? Wakasema baruti haipatikani, wakaipandisha bei. Tunatoa vibali sisi, tulichofanya wanajua. Leo nani anacheza na baruti? Mlishasikia matatizo ya baruti tena nyewe wachimbaji? Mmekuja kwenye sana hii. Nataka niwaambieni, mkutano huu utakuwa wa mwisho. Serikali ipo, serikali inafuatilia. Tutamlinda mchimbaji wa Tanzania kwa gharama yoyote. Tutampa haki ya kujiondoa kwenye umaskini kwa nguvu yake, kwa akili yake, kwa ubunifu wake, na kwa sababu serikali itatengeneza mazingira ya watu kujiajiri, ni lazima tuwalinde waliojiajiri kwenye sekta ya madini, na tutaanza sasa. Tuanze mwaka vizuri, tuheshimiane.